Kwa nini umekwepa udalali wa nyumba na magari?
Najua vitu vingine unaweza kuviingilia kwa situkia uko jela.
Kwa nini umekwepa udalali wa nyumba na magari?
Najua vitu vingine unaweza kuviingilia kwa situkia uko jela.
Au vipi bwana?
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana. Waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana. Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Bwana, tupo maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo vijana wengi wako hapa, kuna mablaza, kuna wazee mbalimbali wako maeneo haya. Harakati ambazo zinafanyika maeneo haya ni kubeba mbao na kuuza mbao na kupokea mbao. Niko na braza ambaye atafunguka vitu vingi sana na harakati ambazo zinaendelea hapa. Braza, shikamoo.
Marhaba, habari?
Ah, salama kabisa. Hebu tugeuke hivi kidogo, tuangalie watazamaji pale. Shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Ah, salama mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Harakati zikoje hapa Buguruni?
Harakati sisi tupo, tunamshukuru Mungu.
Tuangalie pale, ya. Jina lako nani mzee wangu?
Mimi naitwa Maximo.
Maximo. Ni yule kocha aliyewahi kuwa wa Taifa Stars?
Hapana, hili ni jina tu nimepewa hapa kulingana na mfumo tulikuwa na timu yetu hapa, tukaita ile Timber Supply. Kwa hiyo baada ya hapo mimi ndio nikachaguliwa kama kocha, ndio nikaitwa jina la Maximo.
Maximo. Mnafanya biashara ya mbao hapa Buguruni. Hebu nielezee kidogo, mnafanyaje fanyaje hii biashara ya mbao?
Biashara mbao sisi tuna mabosi wetu hapa, huwa wanatoa mbao shamba kuleta hapa, sisi kama wauzaji tunauza, jioni tunapiga hesabu na mabosi wetu, tunawakabidhi riziki zao na sisi tunachukua riziki zetu.
Gari kubwa likija na mbao hapa, labda kushusha inakuwa shilingi ngapi kila mbao moja?
Sisi huwa hatushushi kwa mbao. Sisi tunashusha mpaka ile lori nzima, huwa tunakaa na mwenye mali tunaongea nayo. Akituambia 100,000, tukikubaliana 100,000 tutashusha. Akitushusha zaidi hapo mbaya tuongeza kidogo, ni makubaliano kama laki au 70 90 tunashusha mzigo.
Na mle ndani kwenye ile lori mbao zinakuwa ngapi?
Mbao zikiwa kavu sana mpaka 3800 mpaka 4000. Zikiwa mbichi mpaka 2500 mpaka 3000.
Kuna mbao mbichi, mbao kavu. Ushushaji huwa ukoje utofauti?
Ushushaji mbao kavu inakuwa tofauti yake, inakuwa nyepesi kidogo. Zile mbao mbichi kidogo zinakuwa zinatulemea, ambazo zinakuwa nzito kidogo. Ndio hiyo.
Kwa hiyo kwenye ushushaji huwa mnakubaliana kwa gari nzima na wala sio kwa mbao moja moja.
Hapana, kwa gari nzima, sio kwa mbao moja moja. Tukishashusha kama tumeelewana 70,000 basi atatupa 70, kama tuko watu watatu au wanne watano tunagawana ile hela.
Ile ndinga inakuwa ina mbao kama 3,000 na nyinyi washushaji mnaweza mkawa mpo wangapi?
Kwa wastani wa make, kwa utaratibu wetu tunakuwa watu saba.
Watu 7,000.
Watu saba.
Ah, watu saba.
Ndio tunashusha zile mbao. Tukishashusha, tukishamaliza basi tajiri anatupa hela yetu.
Unakuta labda mbao ziko 3,000 na nyinyi mko saba, mpunga unatoka mnagawana.
Make hela kisha mbao zile 3,000 inavyotoka hela tunagawana kwa watu tulivu, kama watu saba tunagawanya mara saba, basi kila mtu anachukua chake.
Anachukua chake. Kama 70,000 maana yake elfu kumi kumi.
Elfu kumi kumi.
Uone kwamba ndogo sana kushusha mbao 3,000 kwa watu saba na mnapewa shilingi 70,000.
Ni kweli ni ndogo. Sasa kutokana na sasa hivi vijana wengi unajua mtaani hawana kazi. Kwa hiyo wengine wanavamia sehemu kama hii, na sasa mtu akishakuwa anataka kazi huwezi kumwambia bwana usifanye kazi. Kwa hiyo tunashirikiana, riziki inayopatikana ni hiyo hiyo. Kuna wengine walikuwa wezi wanakimbia kimbia mitaani. Sasa wanaona sasa serikali ishakuwa imeweka msimamo fulani kwamba kijana akionekana yuko mitaani tu hana shughuli yote, basi anaweza akahojiwa. Akihojiwa, bana wewe vipi, mbona huna shughuli yote unalala tu nyumbani? Basi serikali inajua utaratibu wake. Ina maana wengi wameingia huku na wengi wanafanya shughuli zao, na kila mtu hapa ana sehemu ya kulala, na wengine tunapata maisha hapa hapa, wanapata hata vijumba viwili vitatu, waendelee, maisha yanaendelea.
Manufaa yakoje mpaka sasa?
Manufaa yapo. Manufaa yapo. Naishi sehemu ambayo pale na chumba kimoja na seble. Kutokana na hizi kazi hizi.
Umepanga ama umejenga kwa kazi hii?
Kwa kazi hii na chumba kimoja na seble.
Au ulijenga? Wakati unaanza kuja kufanya kazi ya mbao hapa, kushusha mbao, kupandisha mbao, kupakia, ulishakuwa umejenga ama ulikuwa bado hujajenga?
Alikuwa bado.
Ulikuwa bado hujajenga.
Makile ni watu wanasema ni tunaita kumeki. Tukameki meki, unajua kila binadamu ana mawazo yake na fikira zake. Kwa hiyo na kila mtu ana matumizi yake. Kwa hiyo mwingine anatumia, hata kuna mwingine anajua hapa ninachofanya mimi ni nini. Kwa hiyo najaribu kumeki zile hela ili zikae, ili najua malengo yangu baadaye itakuwaje, itakuwa vipi. Kwa hiyo ndio nilichofanya mimi hicho.
Changamoto kubwa kwenye kazi hii ya kushusha mbao, kupakia mbao, kupandisha mbao ni changamoto zipi hizo?
Changamoto zipo, lakini changamoto yenyewe sio kubwa sana. Zipo kwamba unaweza ukashusha siku nyingine bahati mbaya ukajigonga hata na mbao ukaacha kazi, lakini wale wanaofanya nao kazi wao nao wanajaribu kufanya ubinadamu fulani hivi kwamba wewe mwenzetu umefanya hii kazi, imefika pa mahala kwamba umeumia. Je, katika yeye tunayogawana na yeye kidogo tumpe kidogo kama 10,000 5,000 anakupa. Changamoto ndo zipo ndogo ndogo, sio kama za kuumia, ni itokee bahati mbaya tu, sio kwamba mara kwa mara.
Jina maalum la kushusha mbao ni jina gani? Jina maalum la kushusha mbao, yaani wewe ukiwa mshusha mbao, kwa mfano kuna wanasemaga unakuta kuna dalali, kuna tingo, kuna kuli. Je, wewe mshusha mbao una jina gani maalum kabisa?
Sisi jina letu hapa linaitwa beba beba.
Beba beba.
Beba beba.
Kwa nini beba beba? Yaani nyinyi wabeba mbao na washusha mbao na wapakia mbao, jina lenu ni beba beba.
Baki zinashuka, hata mnunuzi akija tunanunua, wananunua mnunuzi, tunampakilia kwenye gari. Kwa hiyo kwa ujumla wetu wakasema ni beba beba.
Beba beba. Hilo ni jina, unaona ni halali kabisa kuitwa beba beba?
Sio halali sana, maana hizi kazi ni za nguvu. Hizi kazi za nguvu, nafika muda inastahili hata wewe mwenyewe natakiwa nipumzike, nitafute shughuli zingine za kufanya ili maisha yaendelee.
Kwa hiyo changamoto kubwa, kuna muda mwingine mnajigonga na mbao kichwani, miguuni, kwenye vidole.
Kichwani hatujawahi kupata bahati hiyo. Sema tu unaweza kuwa mtu yuko kule juu anavovuta kama unavyoona hapa, unaona ile anaanza kaleta hivi, bahati mbaya na ukajisahau kidogo, huko makini sana kwenye shughuli ikakugonga. Hata nadhani sio hapa, hata kwenye kiwanda huko inakuwa inatokea matatizo kama haya.
Sawa sawa. Kwa nini umekwepa udalali wa nyumba na magari ukaja kwenye mbao?
Unajua kila binadamu au na mfumo ambao ulishauzoea. Najua vitu vingine unaweza kuviingilia kwa situkia uko jela. Kwa hiyo vitu vingine natakiwa wewe uepuke navyo mapema kabla havijakutokea tatizo. Na maana mimi nikajaribu kwamba niangalie vitu vingine, siangalie vitu ambavyo mimi sitaviweza katika mlolongo wangu wa maisha.
Kwa hiyo ulikwepa kuwa dalali wa nyumba na magari ukaja kwenye mbao.
Nikaja huko.
Uliangalia urahisi ama ilikuwaje?
Hapana, sisi jua siku za nyuma kuna mtu kama wewe mfano mwenyewe mwandishi wa habari hapa, unaweza kuwa na mali zako ukaniamini tu kwamba bana nishikie hiyo mali niuzie ile mali zangu. Na mimi nikaaminika na wewe ukaniamini, basi kama tunafanya biashara baadaye wewe unafilisika. Ukishafilisika mimi pa kwenda na kwa sina. Inabidi baki hapa kwenye ofisi ile ambayo washanizoea. Wateja wakija wakishanizoea, bana fulani Maximo njoo tuuzie mbao, basi nawauzia mbao. Yule mwenye biashara kama wewe ushafilisika, yupo tajiri mwingine nampa riziki yake, na mimi baadaye jioni bana na wewe shika riziki naenda kale nyumbani na watoto, basi inshallah maisha naenda.
Sawa sawa. Hapa mnahusika na kuuza mbao za aina gani? Size gani?
Hapa kuna mbao za dawa zile ndefu, zile futi tunauza 750. Hapa kuna zile fupi kama hizi. Hizi tunauza shilingi 5,500 kwa pisi moja. Sasa kuna zile ambaye hazina dawa zile pale, zile tunauza shilingi 5,000 kwa moja.
Hizo hapo zina dawa.
Zina dawa hizi 5,500. Na zile kule hazina dawa tunauza shilingi 5,000.
Utofauti wa mbao zenye dawa na zile ambazo hazina dawa, tofauti wake ukoje?
Tofauti yake ile inakuwa nyeupe. Hii inakuwa na rangi kama unavyoiona.
Okay.
Inakuwa na rangi. Na zingine mfano mfupi ndefu kama zile pale. Zile ndefu zenye dawa. Kuna zingine ndefu ambazo hazina dawa. Kwa hiyo bei nayo inakuwa tofauti.
Kwa siku mnauza mbao kiasi gani?
Kwa kweli makadirio ya kuuza biashara za mbao huwezi kuwekea maximum kwamba kwa siku mimi limit kwamba nitauza mbao kadhaa. Hiyo sio kweli. Inaweza katokea siku kwa uuzi mbao hata moja. Ikatokea siku nyingine ukauza hata mbao 100, mbao 200, mbao 300, lakini limit ya kusema kwa kila siku uuze mbao kadhaa haipo.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana mzee wangu. Labda watu wakihitaji mbao mbalimbali kuja kununua hapa kwa ajili ya kukarabati nyumba zao, watafikaje hapa?
Hapo wanafika hapa Buguruni, hapa kunaitwa Buguruni kwa chama. Mimi naitwa Maximo. Jina maarufu sana. Hata mtu akifika anamtaka Maximo basi ananipata kwa namba zangu 0656145690.
Maximo.
Maximo.
Wewe akija hapa waulizie Maximo. Muuza mbao. Naona kuna vijana wanapakia pakia pale. Wewe nimekuchelewesha bana, ungepata dili la kupakia pale au sio?
Haina shida. Hii ndio kazi yetu na mimi nashukuru, tutaendelea na shughuli zangu.
Shukrani sana.
Inshallah.
Asante sana. Kwa nini umekwepa udalali wa nyumba na magari?
Najua vitu vingine unaweza kuviingilia kwa situkia uko jela.
Kwa nini umekwepa udalali wa nyumba na magari?
Najua vitu vingine unaweza kuviingilia kwa situkia uko jela.
Au vipi bwana?
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu Mapepe ma eh bwana, wenda ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.